Nakuuliza unafanya nini huku wewe? Unafanya nini huku?
Pole, pole, pole.
Wachaneni na yeye. Wachaneni na yeye.
Wachana na yeye.
Pole nini wewe?
Wewe nimekwambia aje wewe?
Wachaneni na mtoto.
Toka. Sitaki kukuona maishani wewe. Enda huko.
Pole. Mamaka alinidanganya pesa.
Wewe huyu ni mtoto wa shule.
Lucy, ya nini nakuuliza ukidanganywa wewe?
Huyu ni mtoto wa shule kwanza college, eh?
Kufa.
Wewe mtu mkubwa wewe unadanganywa na pesa wewe mtu mkubwa.
Oh, pepo.
Eh?
Na tena unataka kuua Betty na unataka Hey!
Eh? Kama. Hey.
Guy, mbona mnaangalia kunyongwa? Mbona namnyonga? Jesus Christ.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Kabla James aweze kufika mahali hapa, kuna jambo yenye ningependa kuwafahamisha na ni kwamba stepsister wa kina Becky mwenye anaitwa Lucy ako mahali hapa.
Lucy?
Hey.
Eh?
Amejificha tu kwa hii nyumba na amekuwa hapo tangu hata tuingie, alikuwa hapo na amenyamazia anatusikiza vile tumekuwa tukiongea.
Hey.
Anaibika kutoka hapa juu anajua na chenye anafanya, anasaliti familia yenu, ndio maana amejificha na hataki muweze kujua ama ako hapa.
Hey.
Ni vile daktari wewe najua huwezi danganya. Otherwise ningesema uongo.
Huku hakuna mtu.
Ah, kuna mtu.
Daktari hawezi sema uongo.
Daktari hawezi danganya.
Hakuna.
Hey.
Daktari hawezi danganya.
Nimesema huku hakuna mtu.
Na akipatikana.
Hakuna mtu.
Na akipatikana.
Nasema hakuna mtu.
Lucy ako kwa hii nyumba na mimi sitaki ati nikuwe naongea mambo yenye siwezi nikawaonyesha in
Hey.
Ndio hiyo.
real. Nitawapeleka mpaka penye yako na nitawaonyesha ama huyu ni Lucy, ndio mniambie ni Lucy ama si Lucy.
Mimi namjua vizuri sana kutoka akiwa mtoto.
Juu mimi nafahamu vizuri sana ako hapa na chenye imemweka hapa hasa ni pesa.
Hey.
Juu analipwa pesa ndiposa aweze kutoboa siri zenu.
Zidi zetu.
Hey. Kwani huyu mama ni nini?
Kwa sababu ni wa chai.
Yaani mama ametutafuta, akatutafuta mpaka anatafuta Lucy amlete hapa awe anajua maneno yote.
Unajua Lucy ni wa familia, so anajua atujua kutoka chini mpaka juu.
Kwani hey.
Tukienda njaa, tukilala njaa, tukivaa, tukisivaa, ana Lucy anajua. Sasa nakuja kumwambia.
Yaani anatumia Lucy ndiye atufikie. Kupitia Lucy atufikie.
Juu Lucy akileta mambo yenu hapa ndio na pia yeye anazidi kurudi kwa mganga wake aendelee na kufunga mambo yenu kabisa.
Anazidi shida katika jina la Yesu.
Huku hakuna mtu.
Uko na uhakika mama huko hakuna mtu?
Hakuna mtu.
Hakika kabisa huko hakuna.
Hebu sikia.
Nyumba ni yangu. Mimi ndio najua hakuna mtu.
Nyumba ni yake.
Kwa hivyo umeamua kula familia mzima ambako ingize step sister wa Judy na Becky, umeamua ambako uingize katika haya mambo yako yenye unafanya.
Yaani
Hakuna mtu huku.
hey.
Hakika wewe ni mama aina gani kusema tu kweli?
Hebu sikia.
Mimi ni Mama Jimo.
Hauchoki na hayo maisha ambayo unakaa? Maisha ya kufanyia watu mabaya.
Si alikuwa anataka cheo kwa washirikina.
Niko sawa. Mimi niko sawa.
Cheo yenyewe nakwambia, nimekwambia mara mingi hata hiyo cheo huna eni.
Tabaki maskini.
Hata hiyo cheo sijui hiyo cheo ni nini, niko na nyumba yenyewe ni ya mtoto wangu hii. Uko na nini wewe?
Utaenda kujenga yako.
Daktari, tuelekeze kwa huyo Lucy.
Hebu tuelekeze tuone huyo Lucy. Tuambie ni nini anafanya huko.
Anafanya nini huku na anatumiwa na huku akiwa kama nani?
Lucy ako kwa hii nyumba.
Hey.
Naweza kuja tu niwaonyeshe.
Na daktari amekuwa hapa kwa muda upi?
Lucy tangu nianze kazi ya Becky ndio aliweza kuwekwa mahali hapa. Vile mama ya James alijua kwamba mambo yameanza kuharibika, ndipo aliweza kuchukua Lucy na akamweka hapa, na sasa hivi wamekaa hapa kwa muda wa wiki moja.
Hey.
Na ndio maana hiyo wiki ametafutwa haonekani nyumbani. Kumbe alikuja sana, hata mamake, hata tulikuwa karibu kwenda, ni venye mimi nilikuja leo.
Aya, alikuwa anatafutwa.
Na nijua hata nikiangalia katika kioo changu hakuna mtu yeyote ameshaiambia mahali yako.
Kesho tulikuwa tuende tukaripoti. Ametafutwa mahali popote hapatikani.
Mpaka mama yake hajui.
Imagine sasa nakwambia nilikuwa nyumbani atafuta nimeshangaa. Si unasikia nikisema Lucy Lucy mara mingi kwa sababu siamini.
Aliambiwa asiseme juu hiyo imekuwa ni siri yake na Lucy.
Haya.
Nyumbani
Hey.
Aliambiwa asiweze kusema mahali yako, bora alipwe pesa.
Hey. Anapewa pesa na huyu mchai.
nakwambia ni venye nimekuja huku leo mimi. Hata kesho tulikuwa twende tukamstaki kule, tukastaki kwa sababu amepotea wiki na hapatikani. Kwa hayuko mahali popote, hata kwa watu wetu hakuna mahali anapatikana.
Unasikia mahali yuko.
Ako mahali hapa kwa hii
Mchai.
Alipewa fare na huyu mshirikina kuja hapa amjulishe vitu vyote zetu.
nyumba.
Vile tunateseka.
Lakini naye hana nafasi kwa sababu Mungu ni mkuu kila wakati.
Amen.
Amen. Ya uganga irudi kwa uganga.
Ona yule mama vile anafanya mdomo. Na anaona ako sawa kabisa. Hajui kuwa mambo anafanya ni mambo mabaya sana.
Haki.
Na atakuja kuyalipia.
Kuna mtu kweli?
Hata nifanyie hivi, hata unifanyie aje, hapo imefika mwisho.
Kuna mtu kweli daktari?
Chenye nawaambia juu mimi niko na uhakika kwamba ako hapa.
Daktari, uko na uhakika ako hapa hapa?
Niko na uhakika kwamba Lucy ako mahali hapa.
Hakika kabisa yuko hapa.
Acheni niwaambie kitu moja, siwaambii hivyo ati juu nafikiriria kuwaambia hivyo. Nawaambia kulingana na vile Roho ananiongoza na hawezi nidanganya. Naomba uweze kuchungulia hapa chini ya kitanda ama kunaye mtu ako mahali hapo.
Kuna mtu. Hebu mfututa yeye mama.
Hebu nione kama ni yeye. Tafadhali kuja, kuja msichana. Naona kama ni wewe. Lucy. Lucy.
Ni yeye.
Amka. Amka. Kuona vizuri kwa uso. Hata umevalishwa hivi, hizi umevalishwa. Amka. Si unaona? Si unamuona?
Kwani unajificha?
Unaona venye amevalishwa hivi?
Unajificha nini? Unajificha nini?
Pole.
Pole gani?
Pole.
Pole gani Lucy?
Lucy.
Pole.
Unajua siamini ni wewe. Unajua siamini ni wewe.
Yaani umetoka nyumbani ukakuja kukaa huku na
Yaani umetoka wiki mzima nyumbani ukitafuta, kumbe umekutoka kumshikina ili ututangaze vizuri kabisa, tuangamie vizuri Lucy.
Lucy.
Eh?
Pole.
Pole gani?
Pole.
Pole ni dawa.
Nini unatufanyia hivyo? Yaani mamako
Lucy. Lucy.
Pole.
akaingilia ndoa yangu Lucy. Tena wewe tena ndiye huyu ndiye
Mam, pole.
Pole gani?
wewe tena umekuja kuingilia tena
Pole.
Pole gani?
maisha yangu juu. Ni nini bana wewe Lucy, kusema kweli?
Mam, pole.
Mamako akaingilia ndoa yangu.
Pole ni dawa. Pole ni dawa Lucy.
Mamako akaingilia ndoa yangu.
Unajua huyu mama vile ametutesa.
Tena wewe tena umekuja kuingilia maisha yangu mpaka na watoto wangu. Nini mnanitafuta nini na familia na mama yenu na wewe Lucy na wewe venye mko mdo? Nini hapa unajiza mambo ya ushirikina wewe mtoto?
Mama nisinikwambia watu sio wazuri.
Ni nini Lucy, ni nini? Hebu simama. Simama. Hebu ona vitu wamevalishwa ili waturoge kabisa. Nini unatafutaka kwa huyu mama?
Wewe unafanya nini huku?
Nini unatafutaka kwa huyu mama?
Unafanya nini huku?
Eh?
Leo unafanya nini huku wewe?
Unatafutaka nini kwa huyu mama nini?
Ninakuuliza unafanya nini huku wewe? Unafanya nini huku?
Pole, pole, pole.
Wachaneni na yeye. Wachaneni na yeye.
Wachana na yeye.
Pale nini wewe?
Wewe nimekwambia aje wewe?
Wachaneni na mtoto.
Toka. Sitaki kukuona maishani wewe. Enda huko.
Pole, pole.
Pole gani Lucy?
Chawi, Ibilisi. Wewe kazi yako ni ku
Lucy, mama yako anajua uko hapa?
Mama yako ameingilia ndoa yangu, si ndio?
Hajui.
Mama juu.
Hajui, si ndio?
Umekuja kupewa pesa na mganga, si ndio?
Umekuja ili mtu agamie mimi na familia yangu, na bado mama yako na
Lucy. Mama acha hao watu waende.
Hapana. Pole, pole.
Mtaenda.
mtaenda nyinyi wote.
Mtaenda.
Hata mama ajui.
Wacha kwanza
Kama unajua huyu mama ni ile mambo ametufanyia.
mamako hajui, si ndio? Hajui, atajua leo.
Atajua na mtaenda.
Aki msimwambie, msimwambie please.
Na mtaenda.
Tusimwambie kwa nini?
Mtaenda.
Si unakuja kama unajua vizuri sana venye unajua ni makosa, unakuja kwa kumshika ni msikane hivi mturoge kabisa wewe Lucy wewe.
Nitamani.
Mamako mwenyewe ameingilia ndoa yangu, akakuja mimi mwenyewe tukakuwa wako wawili. Tena wewe mwenyewe umejitaka kupenda kwa mshika hata kuharibu zaidi. Nini mnanitafuta nyinyi? Mnanitafutia nyinyi?
Pole.
Nilikwambiaje wewe?
Pole.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Pole.
Nilikwambiaje wewe?
Amka.
Nilikwambiaje?
Amka, simama.
Nilikwambiaje?
Uko sasa mtoto mbaya hata shule haendagi, ni kama hata alikataa shule.
Huku kwetu unafanya nini huku? Unafanya nini huku?
Ni mama.
Unafanya nini huku?
Ni mama.
Mama yangu, kwani wewe unashinda na mama siku hizi? Wewe unashinda na mama siku hizi?
Pole, pole.
Unashinda na mama siku hizi?
Kwa wachawi.
Hata shule ni kama alikataa, ni kama hata haendagi shule.
Unashinda na wamama? Unashinda na wamama? Unashinda na wamama?
Imagine mtoto mdogo hivi akijigiza mambo ya ushirikina kwa mama.
Unashinda.
Ananilipa
Anakulipa nini?
Hebu nenda na mchawi wako mkakae hapo.
Unafaa kuwa shule ama unafaa kuwa unalipwa?
shule.
Na unafanya nini hapa?
Mama amenidanganya pesa.
Wewe huyu ni mtoto wa shule.
Lucy, are you in a position kudanganywa wewe?
Huyu ni mtoto wa shule kwanza college, eh?
Kufa.
Wewe mtu mkubwa wewe unadanganywa na pesa, wewe mtu
Kwa
Kufa na wewe.
mkubwa.
pepo.
Eh? Mtu mkubwa unadanganywa na Are you even serious with yourself?
Na wamama wasikiane.
Sikujua nafanya vibaya, nisamehe.
Au kujua unafanya vibaya?
Anajua.
Pole.
Unajua kwa sababu unatoka nyumbani.
Na si ulikuwa unajua ni mchawi? Si ulikuwa unajua?
Simwache nipige huyu mtu niue.
Na wewe
Na ni mambo gani ulikuja kumwambia na nyumbani?
Shule yenyewe hata uendagi.
Kila kitu.
Hiyo wiki moja umeenda shule.
Kila kitu, eh?
Sijaenda.
Umekuwa wapi?
Aliniweka hapa anipe hizi vitu nikuje kuroga Beki nazo.
Hey.
Hey!
Hey.
Maneno mingi.
Yaani mpaka umeanza mpaka umeanza
Pole.
Hebu atuelezee vizuri.
urogi, si ndio?
Hebu atuelezee vizuri.
Umeanza urogi, si ndio? Umeanza urogi, si ndio?
Usimchape
Nalia nini?
Umeanza urogi.
Hebu amka uelezee vizuri.
Si ndio? Umeanza urogi.
Hebu tuelezewe.
Umeanza urogi. Umeanza urogi.
Yeye ananifunza.
Nataka kushika.
Umeanza urogi.
Ananifunza.
Na wewe kukakubali kufunzwa.
Hebu endelea vizuri.
Umeanza urogi wewe.
Pole, pole.
Wewe.
Hao watu waende.
Ati umepewa hadi nini? Hebu sema hizi vitu umepewa nini?
Mama, hao watu waende mpaka mama yake.
Hebu kwanza nisikie kisio, nisikie hizi vitu ni za nini? Nataka kuelewa.
Aliniambia hii.
Ufanye?
Ufanye nini?
Aliniambia nipe Beki nimwekee kwa shingo.
Eh. Uh-huh.
Vile Beki anaweka sister yake.
Mm.
Ataona ni gift nimempea. Alafu na hii niweke kwa room yake itakuwa inamnyonga polepole.
Hey.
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 Hey!
Wewe ni wakina
Jesus.
Ama
Beki ama wewe ni wa huu mama?
Wakina Beki.
Unafanya nini huku? Hiyo ndio swali ya kwanza nataka unijibu.
Unakuja kutusaliti.
Huyu sikujua.
Anjibi.
Sasa huyu mtoto mama.
Mnaniambiaga nisapage watoto.
Hao watu waende.
Mnaniambiaga nisapage watoto seriously.
kenye nimeshindwa ati amepewa hizi vitu apatie mtoto wangu.
So huyu wacha nipige huyu mwenye anatakia kasoro, kesho kesho atakuwa mchawi huyu.
Eh.
Huyu kesho kesho atakuwa mchawi hapa huyu.
Eh.
Pole.
Kwa sababu
Ati umepewa hizi vitu fanya nini? Kwa sababu rudia hapa nataka
Na to make matter worse, ati mama yake ajui.
hata ujue kuna vitu umepewa ukuje
Hebu niambie.
Msiambie mama. Msiambie mama.
Atajua, si mtaenda.
Aki please.
Kwani mnafikiria mnakaa huko tena?
huko.
Mtaenda.
Hebu nikwambie vizuri, sikiza hapa usikie vizuri.
Mamangu ajui. Mama ajui. Aki mama msamehe.
Huko hamkai. Huko hamkai.
Mama itarudia tena.
Hakuna kusamehewa.
Haitarudia tena.
Aki sis.
Unajua
Wakati ule si ulikuwa umepewa hii kitu ukuje ufunge Beki? Si ulikuwa unamfunga akufe?
na si ulikuwa tayari kufanya hivyo?
Ulikuwa unaomba msamaha
Na si ulikuwa tayari ulikuwa unaenda kufanya hivyo? Si ulikuwa unataka
juu ya pesa, si ndio?
Tamaa, tamaa.
Sasa mtaenda.
na hata nikwambie leo ni leo na mtaenda.
Mtaenda
Unasikia? Ile uchukue na umshirikina muende na yeye. Hata kwa muendi tena.
na mama yenyu.
Ujue na
Mama ajui,
Na mama yenyu.
huyu anaenda, unasikia?
please.
Huyu anatoka kwa hii nyumba, muende na yeye kwenye mnaenda na yeye, muende mkafanya ushirikina na yeye. Mtoto mdogo amejifanya hapa mshirikina. Na venye uko mdogo hata singekukataa.
Uliona mama ni mjinga akikubalisha mama yako akuje akae huko na bwana yake, ukaona ni mjinga, si ndio?
Hapana. Hapana.
Alafu unakuja kushikana na mchawi.
Na mshirikina.
Kwa hivyo nikuulize mama.
Hey.
Kwa hivyo bwana yako alioa mama ya huyu kama hukutaka.
Imagine. Mimi sikuwa nataka, na sikuwa nimemwambia nataka kuolelewa. Hata sijui ni kama nikumfuga, alimfuga hata sielewi hapo. Na sasa unaona mtoto mwenyewe amejigiza kwa mambo hata haieleweki.
Ndio huyo amejigiza kwa mchawi.
Amejigiza kwa mambo ya ushirikina. Kama tu maybe hata ni kama tu mama yake tu. Huyu na mama yake ni the same. Na mtatoka kwa hiyo nyumba. Hebu angalia mshirikina kwenye tata
Na mama yako muende.
Kwa hivyo mama, nakuuliza swali tena, swali nyingine. Kwa hivyo mama ya huyu akajengewa kabla hujajengewa.
Imagine.
Hai, hiyo sijaisikia. Hadi
Sina
Hadi baba yetu alikuwa anatoka kwa mama anaenda kukaa kwa mama yake. Anakaa hata wiki moja kama hatujai muona.
nakwambia hata ukakuja kwetu nyumbani uone nyumba yenye mimi naishi, hata unaweza nihurumia kusema ukweli.
Hey.
Unaona tu yenye nyumba naishi, unaweza tu nihurumia.
Saa hii ndio tunaona at least vile Beki anajenga huko.
Hawa wamejengewa nyumba mzuri. Mimi yangu na alikuja tu nyuma yangu.
What?
Na venye sasa unaona venye majigiza hapa na mambo ya ushirikina. Akiwa na huyu mwanamke hapa mchawi. Hebu toka mwende na yeye.
Pepo.
Pole.
Unaona huyu kwenye anaenda kwa sababu huyu si kwake.
Pole gani?
Tusamehe.
Kama daktari
Hapa
hakusema, si mlikuwa mnataka kufunga Beki? Mkimuua.
Daktari.
Eh?
Daktari.
Naam.
kama angesema kama yote daktari angesema mimi hata ningejua kitu yote mimi.
Hey, Lucy. Kwani una huruma?
Wewe ungekuwa tu unakuja tu kwetu tunatuchekesha, kumbe unajua tu chenye tunatukula. Unakuja tunakusanya maneno, kusanya maneno kuja kutupekea.
Anakuja kupelekea huyu mchawi.
Ili aendelee tu na kupea maraka kula anaendaga.
Naomba uweze kunisaidia na hii kitu yenye iko kwa mkono na pia yenye iko kwa shingo.
Hapana, nilipewa.
Te alipewa.
Nipee hizo vitu zenye ulipewa, ndizo mimi nakuitisha. Juu venye mlikuwa mmepangia kuzifanyia hazitafanyika. Atanipea, utamwambia asinipee, lakini atanipea. Na najua wewe unanifahamu vizuri sana, mimi ni yule Daktari Ann.
Aliniambia nisipe mtu yeyote, nipe Beki peke yake.
Na sasa unataka kuenda kupea Beki?
Mbona ulikuwa unapelekea Beki hiyo kitu na unajua vizuri sana ingeumiza maisha yake na pia ingemuua.
Na Beki kwanza ni kama kazi sister yako.
Ni tamaa.
Nipe tu hizo vitu kama unataka tu uzuri na mimi.
Tamaa.
Yaani unaenda tu kuua tu dada yako kusema ukweli Lucy.
Kama unataka uzuri na mimi, nipe hizo vitu kabla sijakupea adhabu.
Peana vitu.
Alinikataza. Alinikataza.
Akikwambia ukipeana utakufa.
Ninipe Beki mwenyewe.
Sasa unataka kupelekea Beki?
Beki yako wapi? Utampata wapi? Atatoka London lini akuja umpe hizo vitu?
Hii nikiweka kwa room yake atakuja ipate.
Nani anakwambia anakuja kwa hiyo room?
Si tunakaa kwa nyumba moja.
Sasa ndio unataka kuenda kumpea? Eh?
Yaani Lucy baada ya kulala na Dan bado Beki
Nitamrudishia mwenyewe.
By the way,
akakusamea. After amekusamea bado una hutu, akakukubalia ukae kwake kwa ile nyumba ya kwanza yenye daktari aliweza kumrejeshea. Baada ya hapo bado wewe mwenyewe unataka uchukue hizo vitu upeleke kwa Beki ndiye anyonge polepole hadi akufe.
upeleke Beki.
Hey.
Naye mwenyewe ndiye amekusaidia.
Of which mimi sijui kama ilikuwa kunyonga ama ilikuwa ya kunyonga Beki. Nataka daktari, ndio maana nimemuita hapa hizo kutuambia ni ukweli kitu ilikuwa inyonge Beki polepole hadi akufe, na pia tuambie maana yake hii ilikuwa inaenda kumvalisha kwa shingo ilikuwa ifanye kazi gani?
Ilikuwa imchanganyishe.
Ah.
Imchanganyishe nini?
Ashinde kitu ya kufanya.
Jesus Christ.
Hey.
Hiyo masomo yake yote ipotelee bure venye nimeng'ang'ana ya kumsomesha. Shindwa katika jina la Yesu mkiwa na huyu mchawi.
Yaani bado wanaendelea kufuata Beki. Huyu mama hajaridhika.
Masomo yenye
Hujaridhika na yale umefanya. We mchawi. Eh?
umechukua Beki, umechukua Ruth.
Acha hivyo unatuangalia hivyo.
Peana vitu.
Naomba unipe hizo vitu zenye nimekuitisha.
Tujue ukweli wa mambo leo ni leo.
Daktari, mambo iishie hapa tena, asifuate mwingine. Huyu mama anafaa.
Peana.
Hey.
Naomba unipe.
Peana.
Kama tu hutaki mimi nikupe adhabu, toa hizo vitu nipe mimi mwenyewe.
Sasa hii vitu ni zangu, unampea nini?
Yaani huyu bado huyu mama anaongeza sauti.
Anaongea.
Wewe unaongeza sauti
Imagine
Nipe hizo vitu.
wewe.
kuna sauti ya kuongea.
Wewe bado unaongeza sauti wewe.
Kama hutaki nikupe adhabu, nipe hizi vitu.
Aki Angie B, mnipatie ruhusa.
Juu unaona zinahatarisha hata maisha ya Beki.
Si mnipatie ruhusa tu nipige huyu mama huyu.
Hebu kwanza tujue ukweli wa mambo. Kwanza kielewekwe.
Ona vile anajishika.
Ati
Alikuwa hii kitu venye walienda wakatengenezewa, ilikuwa akivalisha Beki, Beki aweze kukua confused, afungwe akili yake, ndiposa sasa arudi katika ile hali ya kusaidia akina James na
Angie B.
Hey!
asaulike na nyinyi.
Ui!
Gai.
Ndio asitoke hata hii nyumba. Ona.
Kwani anaweza
Nayo hii alikuwa ameelekezwa,
Siakuve. Shindwe.
ni vile amezidiwa
Jesus.
Mambo iki daktari ukiendelea kunena maneno pale bado naye anaendelea kunyongwa.
Ananyongwa.
na atazidiwa vivyo hivyo. Hata venye tunaongea ni vile mimi nimemshikilia, ana saa hii anaweza kuwa hayuko, anaweza kufa wakati wowote.
Eh!
Ni vile mimi nilikuwa nimemshikilia ndio nikamilishe kazi yangu.
Aende. Shindwe katika jina la Yesu. Kufa. Hata mimi sikuwa nataka ukufe sasa, nilikuwa nataka uteseke mpaka ule tukiinuliwa. Hebu amka enda wewe. Tukakaa na huko na mshirikina amka.
Hii nayo alikuwa amepewa aende akaeke kwa kitanda mahali Beki analalanga.
Jesus.
Na sasa hii ndio ilikuwa inyonge Beki polepole mpaka iweze kummaliza kabisa.
Eh.
Mtoto wangu akima.
Mama nisamehe.
Hebu toka hapa.
Sister nisamehe.
Una we.
Sasa nani unauliza nani mama?
Mom, please. Nisamehe tu.
Unisaliti afu nikusamehee Rusi kusema ukweli.
Na ulikuwa unaenda kuua Beki.
Na tena unataka kuua Beki tena unataka hey!
Eh? Kama hey.
Guy, mbona mnaangalia kinyongwa? Mbona namnyonga? Jesus Christ.
Unaona mchawi anaga huruma. Ona.
Tukajua
Mama usiondoke hapo. Mama toka. Mama toka.
Shetani, shetani.
Shindwe.
Ushindwe.
shindwe.
Shindwe pepo.
Daktari, daktari kulia. Hiki ni kishetani hiki.
Pia daktari.
Shindwe.
Hiki ni kishetani.
Mimi sitaki vita mahali niko.
Unajua huyu mamake James alikuwa anyonga huyu msichana wakati alikuwa anasema ukweli.
Amemnyonga ndio ameweza kunipea hizi vitu, ndio zilimsababisha aweze kumnyonga.
Hakuwa anataka aseme ukweli.
Na vile nimeona hilo akimnyonga, juu nilikuwa naendeleza na shughuli nyingine na nikaweza kuona hilo na nikahakikisha kwamba nimemmaliza nguvu, angemnyonga amuumize.
Amen.
Na pia anamnyonga ndio asiweze kunipea kitu nyingine moja yenye imebaki na ni yenye ameiweka katika kiuno chake.
Hey.
Hey.
Yaani amempatia hadi irithi.
Amka upatiane vitu za kiuno.
Anakasirika juu ameweza kunipea hizi, lakini bado nataka ujue Lucy kwamba kuna kitu yenye iko kwa kiuno yako yenye already nimeshaiona na ndio nataka sasa hivi unipe.
Amka upatiane vitu.
Yaani Lucy.
Yeye alikataa.
Amka haraka.
Ati?
Yeye alinikataza.
Sasa umejiingiza kwa mambo gani Lucy?
Alikukataza, ninakwambia toa.
Alisema nisitoe.
Nimekuambia utoe.
Sawa, natoa. Lakini
Nimekuambia utoe.
natoa.
Toa hizo vitu wewe ama nikuslap.
Haraka. Ati alikukataza. Alikukataza kitu gani?
Mtoto wa shule na amejigiza na mambo ya ushirikina. Wewe utaishia wapi wewe?
Hii nao ni nini daktari?
Hiyo sasa ndio imemaliza familia yenu yote.
Hey. Oh.
Oh, Jesus Christ.
Angie B, nilikuambia last time huyu mwanamke huyu hapa akisema pole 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 pole.
Hey.
Hii ilikuwa ni ya kuangamiza Becky, hii ilikuwa ni ya kuangamiza Judy,
Hey.
Yeah?
na hii ilikuwa ni ya kuangamiza mama yenu huyu.
Hey.
Unaona venye ziko hivyo tatu, alikuwa waangamize sasa nyinyi familia yote na hii.
Ndio waendelee kukaa huko na mama yake.
Ndiposa sasa waweze kurithi ile mali ya baba yenu yote bila mtu anawazuilia.
Mambo acha hao watu waende.
Pole.
Pole gani? Hebu ondoa uso hapa.
Toka huku unafanya nini? Pole pole kitu gani?
Asante daktari mawu.
Pole kitu gani?
Kama si daktari Lucy, si ulikuwa unatumaliza.
Lucy hatuendi.
Lucy, hatuendi na kina nani?
Unadanganyiliwa, unadanganyiliwa utaenda wapi?
Hatuendi na kina nani?
Kwanza hivyo, ule unamjua.
Lucy.
Ule unamjua. Unamjua yule?
Nimemjua juzi.
Anakupea vitu za kutuua.
Abu, ati
Juzi.
Daktari, daktari.
ulimjulia wapi? Ulimjulia wapi?
Huyu simnipatie dakika tu 5 nitoe hii ujinga kwanza. Juu ni ujinga hii.
Mimi sana shida ule mama ulimjulia kwa sababu ule si wa familia yetu.
Msipigane mbele yangu, mimi napendanga tu mtu adumishe amani ndio kazi yangu ifanyike kwa haraka.
Ah. Mimi mambo ya
Imagine Lucy, kwani una huruma? Yaani unapewa vitu za kutuua na bado unatuambia tukusamehe
Lucy.
Msipigane mbele yangu Jemo.
Samehe, samehe.
Lucy, nikuulize, ule mama ulimjulia kwa sababu si wa familia yetu hata. Ulimjulia wapi?
juu ya pesa.
Tuseme.
Na hizo pesa sasa umepewa,
Pesa.
pesa inakusaidia nini?
zitakusaidia na nini?
School fees wewe ndio unajilipia.
Shule yenyewe hata hii wiki yote hajaenda.
Hii chakula hiyo unakulaga hapo ndio unanunuaga.
Hapana.
Pesa unatoa wapi? Juu ya pesa unafanyia nini?
Aliniambia nikifanya hivyo atanipea after nimemaliza.
Hata hakuna kitu umepewa.
Nakwambia huyu mama huyu. Huyu ni mama huyu ama huyu ni ibilisi huyu.
We,
Wewe kitu gani? Uso umetaka kuniua. Umetaka kuniua hadi leo.
unanigonga.
Na nitakuua. Wacha mimi
Unaniua, unataka kuniua.
Mchawi.
uko na bahati daktari ananiambia nisijaribu. Wewe nipewe nukta saa hivi uone.
Daktari, uko na bahati daktari sababu tufanye vitu. Daktari mwenyewe anatuambia tufanye vita.
Nimekuzaa hivyo alafu unanigonga.
Utajua hujui.
Wewe.
Utajua hujui.
Unamzaa na unamroga.
Mama na unataka kuniua. Mama unajiita mama mzazi na unataka kunimaliza.
Kuna laana zingine haziwezi pata mtu.
Unataka kunimaliza na unataka kunimaliza na unajiita mama.
Nikonge.
Hiyo laana yako haiwezi mshika.
Si ndio? Kuna laana
Hiyo uchawi.
Wewe ni shetani.
zingine hata haziwezi shika mtu.
Wewe ni shetani.
Hebu nikwambie wewe mshirikina.
Mimi naweza simama hapa nikojoe yote.
Eh! Upeleke kule utapeleka.
Na una adabu, unanigonga.
Kuna laana zingine haziwezi shika mtu.
Umenizaa.
Wewe ulikuwa unamhurumia ukimroga.
Amka ukakaa pale kwa yule mshirikina. Tukuangalie vizuri.
Msamehe.
Mimi nakwambia wewe kwetu
We, toka hapa.
Tafadhali.
tukitoka hapa mjue kwenye mtaenda kuishi na nyinyi.
Na mama yako.
Hapana.
Huyu anakuja kunyang'anyana ndoa.
Tafadhali.
Wewe na mama yako na familia mjue kwenye mtaenda kuishi.
Na umejiingiza kwa ushirikina na huyu mama anakupea vitu za kutua.
Mambo azi. Ni
Kwanza mimi nataka
Naenda mkakae na yeye.
tamaa.
kuniambia ulimjulia wapi?
Tamaa.
Ulimjulia wapi?
Ni tamaa. Ni tamaa Lucy.
Ulimjulia wapi?
Kama si daktari, si ulikuwa unakuja kutua.
Kwanza ulimjulia wapi?
Eh?
Hebu niambie, mlipatana naye wapi?
Ulikuwa unataka kutua ujifaidi na nini? Ungesaidika na nini?
Mlipatana naye kanisa, mlipatana naye wapi?
Kanisa gani?
Ili akakwambia kuja ukusanye mambo yetu yote, siri zetu za nyumbani kuja umpelekee, ili aendelee tu kupata macheo.
Na walijuana wakati wenye mama ya kina James alikuja kwenu ile tu siku moja hiyo.
Kai, ile tu karibu kaka half day, kanusu mchana.
Alafu kitu mzuri na Daktari Ann ni kuwa yeye angetaka auwe watu kama wenye wanakosa.
Imagine.
Kama Mama James angekuwa amemuua kitambo sana. Ni vile niliuliza daktari kwa nini unamruhusu aishi.
Imagine.
Daktari akasema kuwa ni Mungu anapeana uhai na ni anachukua uhai. Kwa hivyo yeye atamuacha, hata akiteseka anaweza amua amuache hivyo, lakini kuwa mtu
Sitamuua, lakini nitamwacha katika hiyo hali yake na atazidi kuishi na huu ugonjwa wake, not unless
Sisi hata hatutaki akufe daktari. Tunataka ateseke.
Oh.
Wacha ateseke.
pengine kijana wake atafute usaidizi kwangu, Nitamsaidia, lakini kama sio hivyo mimi siyuko tayari.
Ah, wacha ateseke.
Mimi niko hapa nikamilishe kazi ya Beki.
Daktari, lakini asi kwa hii nyumba.
Si kwa hii nyumba, nyumba ni yenu.
Wacha ateseke vile uliteseka huko nyumbani.
Na si ati
Wacha hata si amesema umekonda.
hata sakai kwa hii nyumba.
Umesikia vile amesema? Ati umekonda atukupeagi chakula. Sasa yeye ndiye ataenda kukonda huko sasa.
Ujue kutesekea sio huku kwa hii nyumba.
Sasa penye tumefikia, juu nikiangalia katika kioo changu, James ako mahali hapa, ameshafika hii eneo na anaenda kufika hapa kwa huu muda,
Alafu najua.
Amka ukae huko kwa mshirikina.
ndiposa aweze
Kuona vizuri.
kufahamu na kujionea vile mambo yamekuwa, na anaenda kufika hapa kwa sasa hivi. Juu niliona haina haja afike hapa kabla sijaweza kuwaonyesha kwamba sister yenu alikuwa kwenye hii chumba,
Alafu ujue hivi mama, hata baada ya kufanyia Simba kuchukua nyota yake, daktari aliweza kuzungumza na Simba na Simba akatoa kitu ambacho kilikuwa kinahitajika, kwa hivyo anaenda kurudishwa nyota yake.
Nimeshangaa.
So you are going back to center.
na nitamrudishia nyota yake, nitamfungulishia na pia maisha yake, juu yeye mwenyewe alishafuata masharti yangu na akaweza kukubali vile nilimuelekeza, na akasema ako tayari kufanya yoyote lile namwambia, ndiposa aweze kusaidika.
Wa? Afadhali hivyo nimetoka nyumbani jamani, nimejua mengi.
Sasa wewe utabaki tu hapo ukiugua na ugonjwa wako,
Wacha ateseke.
mimi sitakutoa uhai wako, lakini wewe utabaki hapo ukiugua na huo ugonjwa wako mpaka saa yenye utaamua kutaka kutafuta usaidizi.
Lakini bado nitakaa tu hapa.
Si kwa hii nyumba.
Haukai hapa,
Si kwa hii nyumba.
Kukai.
Hapo ndipo nataka.
utatafuta kwenye utaenda kukaa na ugonjwa wako.
Unaenda hiyo ushago. Yes.
Wapi?
Ushago kwenyu. Una kwenyu?
Usiniulize wapi, ni wewe ndio utajua ni wapi kwenye
Kwani ulikuwa umetoka wapi
Una kwenyu?
utaenda.
ukikuja huku?
Kwetu ni huku.
Wapi?
Nyumba inaenda kurudi kwa wenyewe,
Yes.
Kama huna habari. Na kuna wengine bado tuwajengewa huko nyumbani.
Na tutakaa zote.
Yaani huyu, wacha nikwambie, huyu mama James ana huruma kabisa. Alikuwa ametoa sura ya mtoto mdogo. Yaani alitaka Calvo
Imagine. Imagine.
akae na sura ya mzee. Unaona sasa uso wake imeanza kubadilika juu sura ya Calvo imerudi.
na si sasa hivi Calvo alishapata kazi.
Na vile alifanyia brother yetu huyu.
Sasa hivi nikiangalia naona Calvo na brother yenu wako kazini.
Wako sawa. Kalifo kako sawa, kako kazi.
Nashukuru Mungu kwa vijana.
Na pia msichana wa Beki pia naona mambo yake yanaendelea vizuri.
Yes. Ako sawa. Ako sawa sana sasa hii.
Na mimi kazi yangu ilikuwa nihakikishe kwamba mko hivyo sawa.
Yes, amen daktari.
Nashukuru sana daktari.
Haki umetusaidia.
Napenda kwa Mungu umetusaidia sana. Asante kwa sababu mimi nilikuwa gizani. Mimi sikuwa najua nini naendelea. Lakini Mungu asanti kwa kufungua daktari macho afadhali hata nimetoka nyumbani.
Ukuja ujionee.
Nikakuja.
Wewe ulikuwa unasikia tu mambo mama.
Kwa sababu ungekuwa tu unanikuja kuniambia mimi nikakwambia mimi sielewi. Afadhali hivyo nimekuja nimeshuhudia mimi mwenyewe na nitaenda kuambia baba yenu.
Si umejionea?
Hiyo tunaenda kumwambia.
Wewe mnaenda.
Wewe unaongea nini? Hapana.
Mnaenda. Kwa kukaa na mchawi hapa. Ndio utumalize vizuri.
Yaani unakusanya maneno, unakusanya kwa sababu unatujua in and out, tunakuja kupelekea huyu aendelee pia kupewa macheo kule kwa uganga.
Alafu mama anapewa vitu za kutufunga. Si ni kutumaliza. Angetumaliza kama daktari hakutuambia.
Hatungejua ni nani. Tungejua tunakufa tu sisi wenyewe tu ni mashida zinatukula.
Hakirusi.
Yaani mmetusikilia wivu wivu.
Juu ya pesa. Hizo pesa ziko wapi? Sasa umepewa. Na unapewa na mtu anakufa anakutolea wapi pesa? Na mali hiyo ilikuwa ya Beki. Ukadanganywa.
Si unajua Beki vizuri venye amesoma? Si unajua venye amesoma? Si unajua venye nimemsomesha?
Ni mama aliuza mpaka ng'ombe. Ndio Beki asome.
Sisi tuko na ng'ombe nyumbani. Niko na kila kitu, niko na mbuzi, niko na nini? Ni kwa sababu ya nini?
Na wanakaa hapo na mama yake wanajifanya vile ni wazuri. Wewe. Mama akawahurumia.
Hata baba yako sasa alikuwa na nguvu ya kwenda kutafuta. Si nyinyi ndio mlikuwa mnapewa vitu huko. Mimi nilikuwa napewa kitu. Nilikuwa tu nahangaika tu hapo. Naenda kufanyia watu kazi nisomesha hiyo Beki, una shida kusema niambie nimfuge. Shindwa katika jina la Yesu hata wewe. Tu uambie sijui mfuge. Akikufa alafu utafaidika na nini? Utafaidika na nini akikufa?
Wachukue hiyo mali yote mama.
Akikufa utachukua hiyo nini yake iko kwa kichwa. Hiyo ujuzi yake iko kwa kichwa utaichukua. Mbona unajigiza kwa watu wa
Na unakuja kukaa hapa wiki mzima Lucy.
shule hata uendi?
Shule uendi.
Na ako college.
Imagine.
Na huyo baba yake mwenyewe hata sijui alienda kukopa pesa yuko chama karibu, hata sisi nyumba yenyewe tuko inajengwa karibu ichukuliwe na hawa watu wa sako. Ili huyu asome na unaona mahali amekuja kukaa. Shule college yenyewe wiki mzima hujaenda.
Unafaa kuaibika.
Unakuja kushikana na mama hata si wa rika yako.
Na unapewa vitu. Surely.
Sasa kuja hapo ukiniangalia hapo.
Hey.
Mmefanya watoto wenyewe ili wakusaidie ushirikina.
Ona. Ona vile mchawi anafanya. Utatuangalia vibaya na utatoka.
Na nakwambia utakufa saa hii mama. Unasikia? Hukufi leo na hukufi kesho.
Utateseka vile tumeteseka.
Venye tumeteseka mpaka nimehakikisha hiyo uchungu nimepitia mimi, umeipitia wewe. Hiyo uchungu yote nimepitia, umeihisi. Day by day.
Huo muda wenye nimewapea unatosha. Mimi sasa hivi nataka niende kwa the next step juu Jemo ameshafika mahali hapa. Na nataka tu aweze kuingia hapa ndiposa aweze kujionea vile mambo yakifanyika na akuwe kama witness mama yake akipeana nyumba, akiwapea nyumba yenu.
Okay.
Ona. Sasa unatuangalia vibaya. Ha? Imekulamba leo. Hii nyumba ulikuwa unaliga nayo.
Na pia jambo lile la muhimu sana ni ndio kuna vitu niliwaambia zenye ziko katika chumba cha mama yake, na yeye ndiye ataweza kuzitoa mahali hapo aweze kuletea mama yake, na mamake atatuelezea ni zilikuwa ni za kazi gani.
Huyu mchawi.
Kijana wake ndiye atakuja kutoa hizo vitu kwenye hicho chumba.
Atoe kila kitu ambacho ni chake atoe.
Na ulikuwa na kazi gumu sana wewe mchawi, kusema ukweli. Unaenda juu, unaenda nyuma, unaenda sijui. He, na si ulikuwa na kibarua gumu.
Akijaribu kutumaliza.
Ukiamuka hata unaenda hapo, unaenda huko, unachukua chupa, si unachukua mifupa zingine unakula. Ulikuwa na kibarua gumu sana kweli.
Kiwa bwana yake muuaji.
Mbona ukaua?
Nikiangalia katika kioo changu amefika.
Cha kuje.